Yusufu akaondoka akawa anaenda kuwaangalia ndugu zake. Na unajua baadaye Yusufu akaja kuwa kiongozi wa familia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliangalia moyo wake ya kwamba haka kajamaa kanawajali ndugu zake. Kwa hiyo nikikabariki haka katawathamini ndugu zake. Wangapi wanataka kuwa Yusufu wa familia zao? Nione mikono ya wale wanaotaka kuwa Yusufu wa familia zao. Nyosha juu namna hii nikuone. Nataka nikuombee uwe Yusufu wa familia yako. Nisikilize my friend, haiji tu, inaanza kwa wewe kuwajali jamaa zako. Ulipotumiwa message mdogo wako amefukuzwa shule kwa ajili ya ada, ulifanya nini? Mama ana hali gani kule nyumbani? Wewe una simu la mnaitaka nini haya? Touch. How do you care for your family? Mnataka kuwa Yusufu wa familia zenu. Anzeni kushughulika na mambo ya familia. Kidogo unachopata share na watu wa nyumbani kwako. Sawa sawa. Wengine ampigagi picha nyumbani, hali ngumu. Facebook inaanzaga hapa, niko bandarini kwenye Azam. Tunaiona pa. Baadaye picha nyingine ndo nimeshuka Dar es Salaam, jiji la amani, pa, tunaiona. Baadaye huyo unasikia ndo niko kwenye stendi ya Magufuli na umekaa kwenye kiti, pa, tunakuona. Baadaye nimefika Mbeya mjini, baadaye hatuoni tena. Ile ya kwenda Ziwa Nyasa huko sijui wapi, hatuoni tena. Ni kimya. Yaani kama mtu ameenda mbinguni yupo, utaona siku anarudi, niko kwenye basi narudi Dar es Salaam. Mpendwa, ulirukaje wewe? Kwa nini usipost ukasema mmemwona niko na madha hapa? Niko na baba hapa. Aka ndio kajumba ketu kijijini. Ninajua wengine bado hamjaona uwezo, lakini nasema hivi, ukianza kuwa na moyo wa Yusufu ambaye alianza kushughulikia ndugu zake kabla hajabarikiwa, Mungu atakubariki. Mungu atakubariki. Mungu atakubariki. Mungu atabariki kazi ya mikono yenu. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Biashara zitakuwa pale ofisini, utainuliwa. Kuna watu mmekuwa mkidai fedha kwa muda mrefu, Bwana atakwenda kuziachilia kwa sababu anaona moyo wako, sio moyo wa ubinafsi, bali moyo ambao unafikiria na watu.